Leo nakuletea hii. Umeanzisha mahusiano na binti, akakuamini na kufanya kila kitu unachokitaka, ukamrubuni mpaka akashika mimba, iwe kwa bahati mbaya au kwa kukubaliana. Mimba imeshakuwa, jamaa unaanza kumtimua binti kwa madai ya husiki na mimba yake. Mdada amevumilia matusi toka kwa ndugu na jamaa zake ili mimba yake ikue. Mtoto wa kike akarudi kwa wazazi wake. Wazazi wake wakamsamehe na kumsaidia kutunza mimba mpaka akajifungua. Wakamsaidia kulea mtoto mpaka mtoto anaendelea vizuri. Yeye na mtoto wake wanakula vizuri na kuvaa vizuri. Wivu unaanza kukushika. Unaanza usumbufu kuwa unataka mtoto wako. Mara naomba turudiane, uwe mke wangu wa pili. Mara nitamwacha mke wangu ili nikuoe. Nani amekwambia anapenda kuchangia mume? Kwani kipindi unaikataa mimba ulijua atakufa nayo? Hivi una taarifa kuwa alijifungua kwa upasuaji? Je, ulienda japo kumuona? Kaka, unajisikiaje kuona mwanamke ule mzalisha ameolewa na mume wake na mume wake anamjali mtoto wako kama mtoto wake? Alafu ukumbuke ulimtelekeza mtoto wa watu, lakini pamoja na mimba yake au na mtoto uliowatelekeza naye, bado anaolewa na mtu mwenye maisha mazuri ambayo huenda huji kuyafikia. Bila shaka inauma sana na utajiona mpumbavu. Ushauri wangu kwako kaka, mwanamke akiwa na mimba yako usiikatae, hata kama huna uwezo wa kumtunza, hata kama huna mipango ya kuishi naye, wewe nenda tu kajionyeshe kwa wazazi wake ili umlindie heshima yake. Kiburi na ujuaji huwa mwiba baadaye. Mtoto unayemkana leo hujui kesho atakuwa nani. Dada yangu, mwanaume amekuzalisha alafu hakutaki. Mapema sana kimbia, nenda ustawi wa jamii. Hii itakusaidia siku kisheria, mzazi mwenzako akitaka kuja kumchukua mtoto wake kwa nguvu, utalindwa na sheria. Lakini umepata bwana, unaamua kuishi naye, muheshimu na acha upuuzi wa kuendelea na mzazi mwenzako. Muheshimu anayekutetea heshima yako. Mtoto akikua atamtafuta baba yake. Siku hizi hata aliyezaa watu wanaoa. Kikubwa uwe unajitunza na kujiheshimu. We kaka, ukisema hakufai unamkimbia, wengine wanamkimbilia. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Man Leonard. Kwa leo naomba niishie hapa. Unaweza kunipata kwenye namba yangu ya simu 0713 53 54 75.